Habari, naitwa Peter Joseph Charles, mkurugenzi kutoka Brotherhood Service Service Company Limited. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja, sisi kama Brotherhood tuna mambo kadhaa ambayo tunatoa kwa wateja wetu. Kwa wiki hii ya wateja, kwanza tunawakaribisha wateja wote, tukiwa tuna tenti letu pale chini ofisini kwetu jengo la NSSF mpya kwa ajili ya ushauri. Ni ushauri ambao tunautoa bure kabisa, either unanunua kiwanja kwetu ama haununui kiwanja kwetu, lakini ukifika kwenye tenti letu pale tutakushauri bure kabisa, na hiyo itakusaidia wewe kama mteja kuweza kuokoa vitu vingi, hasa kwa maana ya gharama, ili mambo mengi yasije yakaharibika kwa mbele ya safari. Lakini ninatumia wasaa huu na nikitambua wateja wangu mlivyo wa thamani, natumia wasaa huu kuwaita kuja kwamba msiogope, ardhi ni kwa ajili ya kila mtu. Tunawaita tukiwa tuna huduma nzuri kabisa, uwe na pesa usiwe nayo, wewe kwetu ni mteja, kwa sababu mtu yeyote anayeishi anahitaji ardhi. Hivyo basi tuna huduma yetu nzuri kabisa ambayo ni kwa ajili ya kila mtu ambaye yeye awe na pesa ama asiwe na pesa. Tunakupa nafasi ya kuweza kulipa, kuwekeza pesa yako kwa muda wowote ule ambao wewe unauhitaji, alafu baada ya muda huo utachagua kiwanja wakati wowote ambao sisi tutakuwa tuna mradi. Hiyo ni huduma nzuri kwa sababu kwa ajili ya wateja wetu wana Shinyanga. Lakini kwa wiki hii naomba nichukue muda huu pia kutambua mchango wa Jambo FM kwetu kama Brotherhood na mchango wa Wanashinyanga kama Brotherhood. Jambo FM, Jambo akiwa kama mwanashinyanga, kiukweli ameendelea kuwa mtoto wa thamani sana. Kwa redio yake ametusaidia sana sisi kuweza kufika mbali na tungetamani tusikike mbali zaidi. Lakini tunapokea huduma bora kutoka kwa staff wake na tungetamani huduma bora iendelee kuwa bora zaidi kwa sababu hicho ni kipimo cha huduma. Kwa wiki hii ya wateja, nitambue pia kwamba sisi kila mtu ni mteja wetu, na yeye akiwa kama mteja wetu, staff wa Jambo, Jambo FM, kwa maana Jambo Media, Jambo Products, wote tunawakaribisha kwa sababu wote hao wanahitaji ardhi pa kuishi na sisi tunawapatia. Nitumie muda huu pia kusema kwamba tunawashukuru Wanashinyanga kwa sababu wameweza kutupokea katika namna waliotupokea na mpaka leo tupo. Na ndio maana bado tunasema wiki hii tunarudisha kwao. Na kwa huduma ya ushauri bure narudisha kwao. Na naweza nisirudishe kwa maana ya pesa, lakini nikaiokoa pesa yako ya baadaye. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Kila mtu mimi namkaribisha kwa wiki hii nikiwa na huduma bora kwake. Asisite kuja. Nitajaribu kuongelea takwimu kidogo. Kwa sisi Brotherhood tangu tumeanza, leo ni tunaelekea mwaka wetu wa 3 katika huduma, na tumekuwa na miradi 6 ambayo tumepima. Tushukuru wananchi kwa sababu wameweza kupokea huduma yetu na wanaendelea kununua, na naamini natoa huduma bora kwao, lakini pia natamani nitoe huduma bora zaidi kwao. Hivyo basi kwa wiki hii niseme kwamba kwa miradi yetu yote 6 wamepokea vizuri, imekuwa miradi bora, lakini na mradi bora zaidi ambao nauita Oysterbay bado upo. Nimeendelea kutoa ofa zaidi kwa Oysterbay kwa wiki hii. Kwa mteja wetu tunampa installment 6 kutoka 3 ambazo tulikuwa tunampa awali. Karibuni Brotherhood, tuko jengo la NSSF mpya, ghorofa ya kwanza upande wa kushoto.